Bwana, usisahau kusubscribe hii PTV, muhimu sana. Habari zote ziko hapa mji mzima, wasanii nini kama hivi. We take over like never before. Yeah.
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Matonya, kuna vitu vingi sana ambavyo atafunguka hapa kupitia microphone za PTV Tanzania. Bwana brother, mambo vipi?
Poa sana mwanangu, niambie.
Bwana fresh, naona miwani mikubwa mzee.
Si unajua tena.
Bwana mimi nilipofika hapa kuona miwani mikubwa nikasema ah, huyu jamaa kama Ludacris hivi. Wa ng'ambo.
Babu kubwa, tuko pamoja mzee wangu.
Sawa sawa. Bwana, kwanza kabisa pole na harakati za Bongo Dar es Salaam.
Shukran, tumeshapoa. Yes.
Naona kazi zako bwana.
Asante sana, ndio wajibu wetu.
Sawa sawa.
Huo wajibu lazima tutekeleze.
Bwana, imekuwa ngumu kidogo bwana sisi kama PTV Tanzania kukupata kwa sababu kila ukipiga simu naambia bwana namba ya mteja unayempigia inatumika bwana, mzee umekuwa busy kidogo.
Sisi mara nyingi kweli shughuli zetu zinakuwa sana kwenye simu kwa sababu sisi labda si hatuna frame labda Kariakoo labda wapi, umeelewa. Sisi sana ofisi zetu zinakuwa studio, simu, shughuli za kazi ndani na nje. Kwa hiyo simu muda mwingi na kuambia hilo sikatai, ni kweli kabisa.
Wazee ni watu wazito bwana.
Ni kweli. Ni kweli.
Bwana PTV Tanzania, chama la wana, leo bwana tupo na wewe Matonya bwana, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo tumeviona bwana vinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, YouTube, tumeona vichupa kama vinaonekana hivi mzee. Kuna hiyo hiyo, ni ngoma moja kali sana nimeona huko na Ji wala wala Jinako.
Jinako, niko na mwanangu Warawara kweli. Nimeona nifanye kazi kwa sababu ya uhitaji wa watu. Nimekuwa busy sana, shughuli za hapa na pale, safari kidogo na vitu vingine vya kifamilia, umeelewa eh? Lakini pia namshukuru Mungu tumejaribu kutumikia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tumepata fursa ya kutulia manyumbani, kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja ambavyo vimenizunguka vya nyumbani, ukizingatia pia safari zilizuiliwa, umeelewa. Kwa hiyo tatizo la lililotukumba, vitu vingi vimesimama. Kwa hiyo tumepata nafasi nyingi badala ya kusimama ya vitu vingine vya safari na vitu vingine, lakini ukiwa nyumbani viko vitu ambavyo nilikuwa sivifanyi, kwa hiyo nimepata nafasi ya kuvifanya. Kwa hiyo nimepata nafasi ya kurekodi kwa muda, nimepata nafasi ya kufanya vitu vingine ambavyo nilikuwa sivifanyi. Basi mambo imekuwa bamba msee.
Mambo ni bamba.
Waletea ngoma yao mpya kabisa inaitwa hiyo hiyo. Nikiwa na Jinako, chakula heavy kabisa.
Yes. Bwana, sasa bwana, mashabiki bwana wa PTV Tanzania na wale ambao wanapenda ngoma zako, wanapenda muziki wako, wanajiuliza bwana Tonya Mbili bwana ameamua kuja na ujio wa hiyo hiyo, kwa nini aliamua kuja na hii ngoma bwana ya hiyo hiyo? Kwa nini isiwe jina lingine bwana? Labda kuna kitu gani ambacho alikilenga hapa?
Ndio hiyo hiyo sasa. Hiyo hiyo.
Bwana, labda kuna mafumbo kidogo bwana.
Hiyo hiyo inabaki kwa hiyo hiyo. Haibadiliki.
Bwana wewe.
Hiyo hiyo inabaki kwa hiyo hiyo. Hata ukitaka kuruka mtu atakwambia hapana usiruke, hiyo hiyo. Kwa hiyo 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 inabaki na ukubwa wake hiyo hiyo. Napenda idea ziwe tofauti kubwa. Vitu vizuri ambavyo tumevifanya muda mrefu, tumepewa heshima kubwa. Kwa hiyo sipendi nifanye kitu nikalipua, nifanye kazi ya kulipua. Matonya kama Matonya nimejaribu kupewa nafasi kubwa sana Tanzania nyumbani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni wajibu wangu ninachokifanya kiwe kitu kweli. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza kuona mistari, styles, mianguko, beats, umeelewa? Tumejaribu kuswitch kila upande, kila upande, umeelewa? Kwa hiyo tupo nao, tunaendelea kuishi nao. Yes.
Tunaishi nao bwana. Lakini bwana ile ngoma bwana, watu wanajiuliza hii ngoma bwana, Tonya Mbili, kwa nini aliamua kumweka pale Jinako bwana? Jinako, hebu bwana chili hapa bwana kwenye hii ngoma, ili kuhakikisha kwamba ngoma inasonga. Kwa nini Ji Warawara?
Jiwarawara kwanza, ile nyimbo ina ukubwa wake. Ukiangalia beat ile instrumental, umeelewa eh? Ukiangalia verse mule ndani zilivyopigwa, umeelewa? Ilikuwa ni lazima umpate mtu naye ambaye Ataweza kuswitch mara kwa mara. Wote wanaweza. Marafiki zangu wengi wanaweza, lakini pale palikuwa panamtaka Jinako.
Jinako jiwa wala wala kai pale.
Warawara pale, na kweli kile ambacho nimekifikiria na ndicho ambacho kimetokea. Kwa hiyo 100%, yani sina wasiwasi na hilo. Yes.
Mapokezi ya ngoma yamekwendaje baada ya kuyaona?
Mapokezi nimepata simu nyingi sana nyumbani, nje ya nyumbani, marafiki zangu ng'ambo. Yani unajua sasa hivi kazi inatembea kwa spidi kwa sababu kila kitu kiko kwenye mtandao. Kwa hiyo umeelewa, kazi ukitoa leo kesho inafika kila mahali. Umeelewa? Kwa hiyo nimepata simu nyingi, nimepata pongezi nyingi, na wanajua kwa sababu ni wajibu wangu, nikiweka inakuwa nimeweka kitu moto, lazima kiwe moto.
Yes.
Kwa hiyo naendelea kupata pongezi, ni mwendelezo kwa sababu tumeshafanya vizuri muda mrefu. Kwa hiyo tunafanya mwendelezo, umeelewa? Mimi sio mshamba kuvaa nguo mpya.
Yeah, sawa.
Kwa hiyo tunafanya mwendelezo.
Yeah.
Ming'aro inakuwa kila siku. Kwa hiyo kazi nzuri zinapigwa kila siku. Kwa hiyo hizi pongezi zinakuwa kama mwendelezo. Yes.
Sawa sawa. Kitu kingine ambacho watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza bwana kwenye mitandao, wasanii wengi wa zamani majina yenu sasa hivi hayatajwi kivile sana. Tunasikia wasanii underground sasa hivi majina yao yanatajwa kila kona, lakini nyinyi wasanii wa zamani kama mtajwi sana, unadhani hii inatokana na nini brother?
Wewe kunifata mimi na maana wewe unajua kabisa Matonya yuko kwenye line.
Yes.
Ndio maana umekuja. Umeelewa sijui eh? Kwa hiyo swali lako zuri lakini nalitafutia njia. Umeelewa? Kwa hiyo hilo nafikiri aliko sana upande wangu. Mimi niko kwenye line mzee wangu. Mimi niko kwenye line. Mimi naendelea kuishi nao.
Sawa sawa.
Unajua sisi kitambo karibia miaka 19, 20 sio mchezo kusurvive mpaka leo. Hii sio mchezo, sio mchezo.
Watu wanakuambia bwana, wasanii wakongwe kama nyinyi kina Matonya, wakina Tonya mlikuja na ngoma kali sana miaka hiyo, lakini sasa hivi wasanii wadogo tu wana miaka miwili mitatu kwenye game, utasikia msanii fulani bwana akatoa ngoma, views wanakimbiza kinoma noma.
Matonya kama Matonya, cha kwanza mimi na believe kwenye kazi nzuri. Yaani kazi nzuri, uwe msanii mpya, uwe wa zamani, uwe bila kazi mpya huwezi kusurvive. Yaani bila kazi nzuri, sio mpya, bila kazi nzuri. Mimi nilianza kufanya kazi kabla hizi TV, online TV hakuna nini, lakini kazi zangu zilitembea mbali sana. Kwa hiyo tuliweka mizizi kabla simu, mambo sijui ya nini, mtandao sijui nini hakuna. Umeona, lakini mawe yalipepea mpaka mbali kabisa duniani. Kwa hiyo mimi masuala kama hayo nafikiri sio level yangu ya kuyaongelea. Umeelewa, lakini naweza kujibu tu kwa uharaka kwamba Matonya yuko pale na kwa uwezo wa Mungu, sio uwezo wangu, nitaendelea kubaki pale kwa njia yoyote. Yaani panga pangua, niko pale.
Tonya mbili atabaki pale pale.
Pale pale, haina kuyumba.
Yeah. Ana mpinzani bwana.
Haina kuyumba. Wapinzani wapo, lakini Matonya kama Matonya. Au vipi bwana? Yuko pale. Yuko pale, yule yule.
Bwana, tumeona wasanii wengi sasa hivi wa Bongo ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava wamekuwa na skendo nyingi sana kwenye mitandao huku na kule nini. Skendo zinatokana na nini kwa wasanii?
Skendo ni dunia inavyoendelea, unajua inakuja na lifestyle tofauti. Kwa hiyo sometimes mimi siwezi kulikataa au kulikubali kwa sababu linawajenga wao. Saa nyingine wanaingiza hela kutumia skendo, na linaingiza hela kwa sababu gani? Mimi nikizikataa, lakini wao wakizifanya zina hit, zinakuwa. Mimi nani nikatae? Kila mtu afanye anachotaka kukifanya. Matonya ni dunia nyingine ambayo mimi niko huru, kwa hiyo siwezi kumkataza mtu. Lakini tuangalie skendo ambazo unaweza kufanya skendo alafu ikakudhuru maisha yako ya baadaye. Sababu kuna skendo nyingine naziona hazipendezi kwenye taswira macho ya watu. Umeelewa? Baadaye tutakuwa na familia, utakuwa na nini. Sasa unajua skendo sawa wafanye, lakini mimi upande wangu mimi sitaki kufanya, sitaki kuishi kwenye hiyo lifestyle. Kwa sababu mimi najua kuna watu wananiheshimu sana na nimewatengeneza mziki wangu bila skendo. Kwa hiyo sitaki niishi nao huko. Yes, mimi nifanye kazi bora. Kazi yangu bora Yenyewe itakuwa skendo tosha.
Sawa sawa. Kwa sababu nakuta wasanii wengine unaweza ukashangaa bwana, msanii fulani hivi alikuwa na bang na mlembo fulani hivi, ana enjoy mambo fulani, lakini Tonyambili bwana hatuoni hayo mambo kwamba ukibang na mlembo fulani hivi ndani ya bongo.
Matonya ni mtu mwingine tofauti. Mimi mziki wangu nimeutengeneza kwenye heshima kubwa la rika tofauti. Mimi mziki wangu unasikilizwa mpaka na maraisi. Mziki wangu mimi ndo nimefanya mpaka campaign kubwa za maraisi nyumbani na nje ya Tanzania, Kenya, wapi, umeelewa? Naitwa kwa sababu ya muziki. Mimi sio mtu wa skendo mzee wangu.
Yeah.
Mimi siwezi skendo. Skendo baki ninazo wenyewe.
Hautaki kabisa.
Mziki wangu umeshakaa kwenye level nyingine tofauti. Watu wananiheshimu, wanajua Matonya ni mtu gani. Sisemei kwa ubaya, labda ikitokea bahati mbaya, sio kwa bahati mbaya imetokea nitasema Mungu anisaidie, lakini sipangi nifanye ili kwa sababu ya kujiboost. I mean, mimi nakwambia nimejiboost kabla mitandao hakuna mzee wangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naheshimu sana kwenye kazi, kwenye skendo. Na nyinyi mnapenda pia skendo, mnapenda umbea. Nyinyi wenyewe mkisikia skendo ndo mnapeleka kamera huko nyingi sana, mnazikuza. Mngekuwa mzitaki, mngesikia skendo, mngekuwa hamfuati mtu. Lakini si nyinyi ndo mnawafuata watu mpaka kufumaniwa, wanakula vitu vyao vile ambavyo haviruhusiwi. Nyinyi mnaenda mnashuti, mnatuletea kwenye jamii, inakuwa kidogo. Mimi nafikiria nyinyi pia mnachangia hiyo, lakini ndio dunia inavyokwenda. Mimi sitaki kulaumu, lakini tuwe makini. Skendo zinakuwa sometimes kesho yako inaweza kuwa chafu ikakuharibia familia, watoto wanakuwa, vitu vinakaa kwenye muda mrefu. Kwa hiyo wakija kuona baba imekuwaje tena, mbona watu kama wananing'inia au watu inakuwaje tena?
Yeah, sawa sawa.
Inakuwa noma. Mimi sipendelei hiyo sana. Yeah.
Wasanii wengi sasa hivi ambao mnafanya mziki wa Bongo Flava, kanyaga ndumba, ushirikina, hii vipi? Kwa sababu unaweza kuta bwana, mimi bwana naona mziki wangu hivi bwana kama uendi hivi, jamaa anaamua kwenda kwa wazee wanamzunguka hivi, anakanyaga nyungu nini ili kuhakikisha kwamba ngoma zake zina trend kama kawaida.
Sina uzoefu, sina utaalamu nalo sana. Lakini kuna wenyewe wazazi unavyowasikia wanajisifia mpaka kwenye mitandao na nini kwamba wanaoroga, wanafanya nini. Naona mimi kwenye ma interview na nini, siwezi kufanya hivi, lazima nichinje, nifanye hivi. Kuna visomo vinaruhusiwa, visomo wajibu. Mimi mtoto wa Kiislamu nafunga mwezi mtukufu, kama uliona nilikuwa na dread na nini, nywele rangi, lakini mwezi mtukufu nilinyoa kwa ajili ya kutumikia mwezi, umeelewa? Kwa hiyo pale nafikiri ndo nafanya kuroga zaidi. Nasali usiku, sala za usiku.
Nilipita bwana juzi kati nilikuwa mkoa wa Shinyanga, nika napita barabarani hivi nikaona gari inapita. Bwana kesho bwana kutakuwa na kukanyaga nyungu, shilingi elfu moja moja sio elfu mbili mbili. Nikasema bwana mimi bwana nitaruka naye bwana kwenda kwa Matonya kumpa nani kidogo, anazungumziaje hii bwana wasanii ambao wamekuwa wakitumia ushirikina kuhakikisha kwamba ngoma zao zinaenda. Hii
Kweli, kweli. Afu unaonekana una taarifa nyingi sana kuhusu hizo. Una taarifa nyingi. Hebu fanya na kuhoji kama wewe. Wewe unaona nani anafanya hii michezo sana? Ya nyungu. Fanya kama mimi ndo nakuhoji. Kwa sababu una taarifa nzuri sana. Hebu nikuulize, mimi kama mtangazaji Matonya, nimesikia wasanii wanafanya sana hii michezo ya nyungu na nini, uchawi. Wewe kama mwanamuziki unalionaje hili kwa wenzako?
Bwana hili bwana mimi naliona ni swala zuri, lakini kwa upande mwingine sio zuri bwana, kwa sababu unajua nikanyaga
Yaani kuna watu wanaroga, kuna wanamuziki wanaroga.
watu wanaloga bwana.
Kama mwanamuziki gani hebu unaweza kuniambia?
Wapo watu ambao
Katika wanamuziki wenzako, mwanamuziki gani ana hiyo michezo?
bwana Tonyambili, unajua bwana swala la management likoje kwa upande wako?
Management nzuri na mimi ninayo management, lakini pia najitahidi kuwa mstari wa mbele kwa sababu lazima upate mtu ambaye ni mwelewa wa ile kazi. Umeelewa? Lakini mimi nina management yangu ambayo iko hapa Tanzania, lakini Kenya pia na management nyingine inasimamia kazi zangu, lakini mimi ni moja kati ya hao kwa sababu mimi pia nina utaalamu, kwa sababu kazi yangu nimekaa nayo muda mrefu. Kwa hiyo tunajaribu kukaa pamoja kushauriana vitu vingi. Kwa hiyo management ni nzuri kwa sababu peke yako huwezi kufanya kazi. Kuna vitu vingi sana vinahitajika. Kwa hiyo peke yako nafikiri hutaweza. Yes, kwa hiyo management kwa mwanamuziki, sio mwanamuziki tu, hata mfanya biashara, muuza mitumba, muuza nini, Akiwa na kikundi, katimu, mtu ambaye anaweza kusimamia na kutoa mawazo makubwa zaidi kwa ajili ya inatakiwa. Management ni kitu muhimu sana. Yes.
Lakini bwana, watu wengi sana wakwambia bwana, ukishakuwa chini ya management kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukawa unavikosa. Unakuwa kama kuna kupunjwa hivi, kwa sababu unaweza ukashangaa msanii umetoa ngoma kama leo, alafu ngoma baadaye ikakaa labda kwa muda wa mwezi mmoja ikaingiza labda milioni 100, labda milioni 150, alafu mzee unakatiwa labda milioni 30, maana yake milioni 120 inaenda kwa yule manager. Sasa hii mzee unaona kama kunyonywa hivi kuwa chini ya management.
Hamna, ni makubaliano, ni makubaliano. Makubaliano ndio kitu cha msingi. Kabla mjafanya mikataba lazima mkubaliane. Mkishakubaliana, mkataba uko pale, unajihakikisha mkataba uko sawa. Kila kitu kinatakiwa kiwe wazi pale. Kwa hiyo kama umesaini, sasa hiyo umenyonywaje mzee wangu?
Nimekuuliza hivi kwa sababu tumeona wasanii wengi sana inafika muda wanaamua kuingia kwenye management, alafu baadaye wanakaa muda wanaamua kuchomoka hivi, na kishachomoka hivi akiingia mtaani.
Demu mwenyewe bila kukubaliana naye huwezi kwa hiyo kila kitu ni kuridhiana. Hao wanaosema sijui tumenyonywa, sijui tumefanya nini, inawezekana kuna shida kidogo upande wao kati ya management yake na, lakini naombezea sana kila kitu kiwe sawa. Kwa sababu sio swala zuri. Wengine kweli ni wanyonyaji, ni wezi, wanafanya njia nyingi, ziko njia nyingi za kumuibia mtu. Lakini dunia inavyoendelea, akili zinakuwa, wigo unatanuka. Kwa hiyo kuna vitu vingi watu wanajifundisha. Vitu vya zamani vilivyopita tuvisahau. Sasa hivi huwezi kuingia kwenye mikataba ya ovyo ovyo. Yes.
Wewe bwana umekuwa kwenye game ya mziki kwa muda mrefu sana na unafahamu changamoto na manufaa ya mziki zikoje. Sasa bwana, labda kwa sasa hivi wasanii wengi sana wapo wanafanya mziki. Labda wewe kitu gani ambacho umepanga kuja nacho cha tofauti sana, kwa sababu wasanii wamekuwa ni wengi sana kwa sasa kwenye game ya mziki?
Mimi sina haja ya kufanya kitu tofauti au kitu vipi. Mimi sana naboresha kazi zangu. Mimi unajua nashukuru Mungu, mimi nimeweka mizizi yangu mizito sana. Yaani wewe kuja kuing'oa pale, umeelewa, inakuwa ngumu kidogo. Kwamba Matonya yani umeng'oa, inakuwa ngumu kidogo. Mungu amenipa baraka, nimezitumia vizuri, nimeweka mizizi. Maana mizizi ina maana mimi yani nimekita pale. Umeelewa? Na hii yote ni kufanya maandalizi mazuri tangu nyuma ili mbele niwe na kula kiulaini, yani nisitumie nguvu nyingi sana kwa sababu ya mizizi. Kwa hiyo mwanzo unakuwa mgumu sana. Kwa hiyo nilipata tabu sana mwanzo, lakini sasa hivi pia sibweteki kama unavyoona, natoa mangoma makali na switch kwenye styles tofauti kabisa, umeelewa? Matonya yule, lakini ana mianguko mingi pale katikati, umeelewa? Verse moja inaweza ikachezewa sana, umeelewa? Sijui tunaelewana vizuri.
Na mimi nakupata vilivyo kabisa.
Kwa hiyo usibweteke. Kwa hiyo nafasi niliyokuwa nayo ni kubwa, lakini hainifanyi niseme mimi Matonya basi imeisha. Haitakiwi hivyo. Yes.
Wasanii wako wengi, ni msanii yupi ambaye unamwangalia hivi, ukimwangalia unaona huyu bwana, huyu bwana, huyu kama ananitisha hivi?
Afande Sele.
Afande Sele. Afande Sele, hawa wasanii wengine hawa wanaokuja kuja.
Actually tuna wasanii wengi, nisiseme uongo. Tuna wasanii Tanzania kiwanda chetu kikubwa. Nikimtaja mmoja ni uongo. Kuna vichwa. Yaani unajua mziki wetu unakwenda kwa sababu gani? Kuna vichwa. Kwa hiyo ukiona mpaka umekaa mpaka leo na wewe basi ni namba. Kwa sababu watu wanafanya kazi kweli, watu wanaimba. Sijui tunaelewana, watu wanaimba kweli. Yaani katika kiwanda ambacho kinatoa wanamuziki kila siku Tanzania tuko vizuri sana sana. Naheshimu talanta ya kila mmoja wetu. Marafiki zangu wako vizuri, upcoming wanaokuja wako bien sana. Kwa hiyo mimi sana nakiombea tu kiwanda chetu. Tumetoka mbali, tuliko bado mbali, safari yetu bado ni mbali zaidi. Kwa hiyo tunataka tuboreshe, tushikamane kwa pamoja, tupendane. Mimi nafikiri hiyo miaka ya baadaye hiyo inakuwa noma, kwa noma. Unaweza ukasikia sijui msanii gani ana kiwanda wapi, sijui nani anamiliki sijui nini, umeelewa?
Katika bwana pita pita zangu kwenye mitandao ya kijamii, hili swali mimi nakuuliza sikani kwamba natunga. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza msanii Matonya Tonya Mbili hatujawahi kumuona akiwa karibu sana na wasanii wengine kama akina Diamond, Simba Mnyama. Labda watu wanajiuliza labda kuna kitu gani hapa katikati, kama maelewano yapo ama hayapo. Maswali mengi sana watu wanajiuliza hapo.
Achana nayo hiyo pia, tupa kule. Alafu mimi unajua umri wangu umekwenda.
Yeah.
Mimi sina time ya kubishana na watoto wadogo, umeelewa? Cha muhimu ni waheshimu au waniheshimu. Umeelewa? Kwa hiyo waandishi wa habari pia na kuona nyinyi makini kidogo.
Yes.
Maana nyinyi wambea. Nyinyi pia wambea vile vile. Mnapenda choko choko.
Tumeona wasanii wengi sana ambao mnafanya mziki huu wa Bongo Flava, mmekuwa mkiweka mafanikio yenu hadharani kabisa kwamba saizi bwana mimi namiliki mjengo huu hapa, namiliki ndinga hii hapa, ndinga kali.
Hamna, mimi labda sasa nianze kumilikisha watu. Mimi nimemiliki tangu miaka 10 iliyopita. Mimi nafanya mwendelezo mzee wangu. Alhamdulillah, nasema namshukuru sana Mungu. Mimi nimeanza kufanya masuala ya ujenzi na nini manyumba nikiwa mdogo. Nikiwa mdogo. Namshukuru Mungu mimi kwenye mambo yangu mbio mbio zangu. Alhamdulillah, sio kikubwa lakini noti haikukaa mbali na mimi. Kwa hiyo nilifanya hivyo vitu nyumbani Tanzania, nimefanya Kenya. Kwa hiyo mimi nina base kila mahali. Umeelewa? Lakini kama wewe unaruhusiwa kuweka hadharani. Sometimes pia mnatufurahisha mkiweka hadharani, unajua muda mwingine nakuwa na stress, umeelewa? Kwa hiyo nikipita nikiona watu kweli wanagombana mara wamenyonyana hii, sometimes inafurahisha, lakini isipitilize viwango.
Isivuke mipaka.
Maana wengine wanakula vitu ambavyo hata viruhusiwi tena wanaweka kwenye mitandao hiyo. Alafu watoto sasa hivi wanamiliki masimu nini, watoto wadogo. Mashuleni tunawafundisha nini? Mimi sipendezwi na vitu vingine, lakini hivi nani kidogo hii, lakini unyamwezi usizidi sana. Unyamwezi usizidi sana. Sisi nchi yetu bado haijakuwa na laana. Umeelewa? Ndio maana unaona tumepata matatizo, zimepigwa dua, matatizo yamekimbia, corona imechimba yenyewe.
Sawa sawa.
Au vipi bwana?
Yes.
Kwa hiyo nchi yetu bado haina laana. Sasa tusiambukize laana kinguvu. Tufanye ya mambo lakini yasipitilize. Umeelewa? Mimi sipendezwi sana. Kwa hiyo tufanye hizi mambo, lakini Tanzania ina heshima, sio kama tuzidiwe sana kwamba si Wanyamwezi saa. Unyamwezi sio lazima ufanye vile vitu, unaweza ukawa mtu umepoa tu lakini wewe Mnyamwezi kabisa. Bila matukio ya mabaya wala nini, inawezekana. Yes.
Baada ya hii ngoma sasa ya IYOIYO, labda kuna ujio wa ngoma nyingine.
Mimi naleta album yangu mpya tarehe 26, pia imekuwa vizuri. Wanangu wa Tanzania, nyinyi kabisa wazalendo. Tarehe 26 mwezi wa 6 naangusha album ambayo ina nyimbo 20. Kwa hiyo nimeshaanza kutoa single mbili, ya kwanza Dunia Mapito version 2, alafu hiyo hiyo nikiwa na Jinako sasa hivi nimeshawekea, lakini sitawapa gap refu, nataka nihakikishe hii chakula inakuwa nyingi mpaka mnavimbiwa.
Yes.
Yaani naweka na kuweka.
Yeah. Tonya Mbili.
Kwa sababu wametaka nifanye, kwa hiyo niko tayari kufanya. Muda mwingine nikiwa sifanyi na kuwa mbio kidogo upande mwingine. Unajua na mimi ni mjasiriamali pia mdogo mdogo, kwa hiyo najaribu kujituma huku na huku. Yes.
Mzee ulienda kuwaona wazee nini kule Tanga bwana?
Mimi mwenyewe mzee unaweza kuniona vile vile. Waambie waje, mimi mwenyewe pia mzee. Tanga yuko mama yangu mzazi, kwa hiyo nikienda pale kipenzi changu yuko pale, nampenda sana. Familia yangu yote iko pale. Lakini sina nyanja nyingine tofauti.
Sawa sawa.
Sina lolote jingine. Familia ndio inanipeleka pale. Sababu sionani nao mara kwa mara. Safari zinakuwa nyingi, na unajua natafuta kwa ajili ya kukaa nao, sio? Yes.
Bwana, mimi ningependa tumalize hii interview na wewe Tonya Mbili. Tonya Mbili bwana, sasa hivi unatizamwa na watu wengi sana kupitia PTV Tanzania. Zaidi ya watu milioni 2 kama na laki 8 hivi kupitia PTV Tanzania wanakuona hapa. Labda watakupataje sasa kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube huko?
Matonya, Instagram yangu natumia Matonya 2. Instagram yangu Matonya 2, sio ya ni maneno Matonya 2 ya MBILI 2, sio ya namba. Matonya 2, Facebook Matonya 2, Twitter Matonya 2, Umeona YouTube channel yangu Matonya 2, yani hutapotea njia. Rahisi sana. Ndio unapata vitu vyangu vyote vipya, ile mikato, mikato, Toto Chenga Rivaldo, Rivaldo, sauti kwaya Chilambo, Chilambo kwenye bed movie. Kuja nikufunze minongonono, vile nanong'ona kifuani, nikutupe tupe ulale kama pono, vroom ujikute uko kunani. Umeelewa? Utapata vitu vyangu moto sana.
Matonya mbili bwana, naona mitupio mikali, cheni kubwa, miwani mikubwa, watu gani ambao wamekupendezesha bwana?
Lakini mikato kama hii au vipi kwa mwanangu? Bana, jina gani sana? Mikato ya kichwani kwa mwanangu Mchina. Mwanangu Mchina Goba hapa hapa kama Madale. Umeelewa? Ukicheza maeneo hapo ukiuliza kwa Mchina, Mchina anakuwa anakumaliza kichwani. Mambo mengine mimi nina duka nyumbani, usiogope. Nina duka pale nyumbani. Kwa hiyo mimi nagusa tu enga hii, enga hii nagusa naunganisha. Mimi napenda kwa sababu nilikuwa pia na utaalamu wa yani nilikuwa na utaalamu wa kufanya biashara za manguo kidogo zamani wakati niko shuleni. Nilikuwa nauzauza vitu vidogo dogo, umeelewa, sneaker nini nini. Kwa hiyo sio mbaya sana kwenye harakati za kuchukua hii, weka hii, nikiunganisha najivalisha mwenyewe mara nyingi. Yes. Kwa hata nikienda dukani najua ninachokifuata. Buzigita wakapiga jua wendo maishani. Anita umeumbika sana kila upitapo yani nyuma lawama. Sijui si mtoto wa Kitanga kwako tabani nishabwaga manyanga. Anita we mtika. Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana chama kubwa ili chama la wana au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Bwana, usisahau kusubscribe hii PTV, muhimu sana. Habari zote ziko hapa mji mzima, wasanii nini kama hivi. We take over like never before. Yeah.
PTV Tanzania.
Hatari, hatari.
PTV Tanzania.
Bonge la channel la kijanja.
Alafu na subscribe vile vile, au sio?
Wewe mzee, hebu tuseme subscribe.
Unaona hapa kwa hapa. Yaani haitoki vizuri.